Ni shabiki wa Yanga, pengine atoe tathmini fupi ya mchezo kwa sababu Yanga tumeona imeweza kupoteza kwa mabao 2-1. Bro, vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Poa poa, pole sana matokeo.
Tunashukuru Mungu baba, ndo game.
Unaweza ukizungumziaje hali ya dakika 90 zote vile ambavyo imekuwa?
Of course kwa kweli game ilikuwa tafu. Coast walimiliki mpira kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili mpaka game inaisha. Kuna mapungufu fulani ambayo yapo. Na imani kocha, bado mimi kama mimi shabiki wa Yanga bado nina imani na kocha wetu. Japo kule mbele tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo najua akiweza kuviclear mambo yote yataenda sawa. Kwa kifupi iko hivyo. Tuwe bado tuwe na imani na timu yetu, tuwe imani na kocha wetu. Yanga bado iko imara, Yanga bado iko vizuri. Haya mambo leo tumefungwa, tumedraw ni vitu vya kawaida katika mchezo kwa sababu mchezo sasa hivi mpira uko wazi, unachezeka kiwazi. Kwa hiyo kufungwa au kudraw ni vitu vya kawaida katika game. Kwa hiyo leo tumepoteza, tunajipanga na game nyingine ambayo inakuja. Mwenyezi Mungu akitujalia tutashinda. Yeah.
Watu wameangalia Yanga leo kama unaonekana kama kuzidiwa mbinu na Coastal Union. Nataka uelezee kidogo kwa kikosi cha Yanga vile ambavyo wachezaji umeona katika mechi hii. Unaona kabisa anaweza akapata matokeo kwa mechi inayofuatia pale Arusha na Polisi Tanzania?
Of course na uhakika 100% game inayofuata sisi tutashinda. Mapungufu ambayo yameonekana leo naamini kocha atayafanyia kazi. Kikubwa sana ambacho mimi naona mpaka Yanga inakuwa inaelemewa, hatuna forward ambayo yenye uchu wa magoli. Ndio maana tunakuwa kidogo tuna delay, lakini naamini makosa yaliyotokea leo kocha ameyaona, atayafanyia kazi, then mechi inayofuata good, mambo yataenda sawa. Mimi naamini bado Yanga iko imara, kocha yuko vizuri. Tuombe Mungu kile ambacho sisi tumepanga katika mwaka huu lazima tuchukue ubingwa, naamini tutachukua tu ubingwa kwa vyovyote ile. Yeah.
Mnaonekana hii ndio mechi ya kwanza Yanga kupoteza tangia ligi ya mwaka 2020 2021 kuanza. Ndio mechi ya kwanza mnaanza kupoteza. Unazungumziaje hii?
Kiukweli mimi pia binafsi kama mshabiki imeniuma. Nilikuwa natamani game hii nao tushinde ili tuendeleze rekodi yetu. Lakini katika mpira kuna matokeo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda. Kwa hiyo matokeo yaliyotokea sisi tumeyakubali. Tutajipanga na game inayofuata na Mungu.
Kwa upande wako unasema umeyakubali. Iweje mashabiki wengine? Sababu tunaona baadhi ya mashabiki wameanza kulalamika kabla hamjaanza kupoteza mechi. Sasa mmeenda kupoteza mechi. Unahisi kabisa kuna dosari yoyote inaweza kaingia kwa wachezaji ama kwa kocha kuweza kupoteza vibarua vyao ama vipi? Kwa sababu tumeona draw tu watu walikuwa wanaongea sana. Hii imeenda kupoteza.
Kwa mimi kama mimi, unajua kila mmoja na mawazo yake. Mimi kama mimi siwezi kulaumu kocha, siwezi kulaumu timu. Mimi nasema kocha yuko vizuri na timu iko vizuri. Yaani ndo narudia yale yale, kufungwa au kudraw au kushinda ni hali ya mchezo. Kwa hiyo mashabiki au wapenzi au viongozi tusikate tamaa kwa jambo hili, kufungwa au kudraw. Hii ni game, game linachezwa liko open. Kwa hiyo tuache hao, tukae tushikamane, tuangalie tumekosea wapi, basi tusonge mbele, litakalotokea mbele ndio tulijue. Lakini sisi mwaka huu lazima ubingwa tutachukua. Leo tumefungwa kweli, tumekubali. Hakuna longolongo yoyote aina yoyote. Tumefungwa kihalali. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa game nyingine. Mambo yataenda sawa brother.
Unazungumziaje penalti ambayo amekosa Tuisila Kisinda?
Of course kama mimi pia imeniuma. Kwa sababu unajua unapokuwa wewe umepewa penalti au umeamua kwenda kupiga penalti. Alafu unajua Yanga sasa hivi katika pressure gani? Then unaenda kupiga penalti kama ile. Kikweli of course imeniuma, lakini kiuchezaji ni vitu vya kawaida mtu kukosa penalti. Umeelewa? Hivyo tu.
Unaamini kama Coastal Union leo ilikuwa bora kuliko Yanga?
Sana nakubali kwa hilo. Wamemiliki mpira kuanzia pale kati, nyuma mpaka mbele. Leo wamedominate vizuri, yani wametuzidi kimchezo. Nizungumze hivyo hali halisi.
Endapo watani wenu wataweza kucheza mechi ambazo zilikuwa zimebakia zote, sasa hivi watakuwa watamizidi juu kwa pointi 5. Kabla mechi hii hapa, kama angeshinda mechi zake zilizobakia angemizidi kwa pointi 2. Hii unahisi kweli Yanga nafasi ya kuchukua ubingwa, na ikiwa Simba sasa hivi inaonekana ni ya moto kweli kweli, unahisi Yanga nafasi kweli ya kuchukua ubingwa mwaka huu?
Ndio maana mimi bado nasema, mimi kama mwana Yanga, shabiki wa Yanga, naamini timu yangu mwaka huu lazima ubingwa tuuchukue. Naamini. Hizi mimi naweza kwamba leo tumedraw, leo tumefungwa, ni vitu vya kawaida katika mchezo. Mimi naamini bado Yanga bado iko imara. Tunapitia mapito ya kawaida, ila naamini si ubingwa tunaochukua.
Unazungumziaje kiwango cha Sapong?
Yaani kwa kweli Sapong ni mchezaji, lakini sipendi sana nimzungumzie, ila ni mchezaji wa kawaida naweza akazungumzia. Yani kama sisi kama Yanga lazima tuzungumze hali halisi kwamba pale so Sapong tu, kuna mchezaji mwingine amekuja Fiston, kwa kweli Sijajua kwa sababu amekaa muda gani bila kucheza mpira mpaka leo anaanza kucheza, ila viwango vyao ni duni sana. Sana yani kiukweli. Labda sijui kwa hapo baadaye kama anaweza kubadilika hizo, ila viwango vyao ni vya kawaida. Hata wachezaji wetu waliokuwa hapa ndani ya Tanzania wana viwango vikubwa kuliko wao.
Iwapo ukipewa tiketi tatu, upewe mamlaka ya kuwapa wachezaji watatu wa Yanga waweze kuondoka katika kikosi Yanga, unaweza ukawatoa wachezaji gani hapo?
Yaani kuwatoa katika timu, si ndio? Sapong wa kwanza. Yaani hiyo unazungumza wapi?
Sapong huyo mwenyewe forward.
Sapong wa kwanza. Ile forward yetu ambayo tunaitegemea. Ile ni tiketi ya kwanza. Nakuja kwa, siwezi kumzungumzia sana Fiston kwa sababu ndo nimemwona hii mechi ya tatu ya nne, lakini actually kwamba na yeye pia unajua mchezaji wa kimataifa anapokuja kuna chachu fulani anazozionyesha, unaweza ukajua huyu ni mchezaji. Lakini game ya tatu ya nne namwangalia kuna vitu bado, hata naye nampa tiketi ya pili.
Nani huyo?
Fiston.
Fiston.
Hiyo tiketi ya pili kwamba hafai kuchezea Yanga. Kuna wachezaji wanahitajika wachezee Yanga, wapo ambao kwamba ukimchukua mtu ukimleta pale, naamini hata mpaka leo Molinga angekuwepo tungekuwa na maajabu mengine yanaendelea. Yeah.
Kwa hiyo hizo mbili, ya tatu
Ya tatu of course si wa kimataifa au labda hata wa Tanzania naweza, okay, mnaweza mzungumzia mtu mmoja anaitwa Ditram Nchimbi.
yoyote
Kwa kweli Nchimbi bodi yetu tunaitegemea, lakini almost sasa hivi 1 year hana goli.
Nchimbi, forward nyingine ya Yanga.
Kwa hiyo naye anatakiwa atoke tu. Haifai kuchezea Yanga, kiwango chake sio cha Yanga, atafute, wamtafutie timu kama ni KMC au timu nyingine yote. Yeah.
Iwapo ukipewa nafasi, labda wewe sasa ndio umepewa mamlaka ya uchukue wachezaji watatu pale Simba waingize Yanga. Yaani hao watatu wametoka, umemtoa Sapong, umemtoa Fiston, ukamtoa Nchimbi. Sasa uwachukue wengine watatu kutoka kwa mpinzani wako, mtani wako. Wao nani ambao utaingiza kikosi?
Yaani kwanza mimi ningekuwa na kama nina kibunda. Mimi nawakubali sana wachezaji wa Simba, namkubali kuna mtu mmoja anaitwa Miquissone, namkubali, yuko vizuri.
Aingie Yanga.
Aingie Yanga. Of course kwamba yule alikuwa mali yetu, ila wenzetu walituzidi ujanja tu. Umeelewa? Huyo wa kwanza Miquissone namkubali. Kuna mtu anaitwa Chama. 100% mimi namkubali ile mbaya yule jamaa. Yaani sauti kwake, aendelee kupiga game hivyo hivyo, maisha mengine yataendelea. Kuna mtu mwingine sasa hivi ameingia pale Simba wanamuita Radi Bwaria. Yuko very, yani yule ni mchezaji pia naye. Yani maana kama wangekuwepo pale Yanga leo tusingeweza kuhangaika.
Kwa hiyo Miquissone anachukua nafasi ya Nchimbi.
Yeah.
Alafu Chama anachukua nafasi ya Fiston, alafu huyu Bwalia anachukua nafasi ya
Fiston tuseme. Radi Bwaya ya nani tulimsema Nchimbi. Of course.
Bwana bro, tumepiga story nyingi sana, lakini watu wanasema kwamba sasa hivi Simba ni bora zaidi ya Yanga. Naomba uthibitishe huu msemo ambao sasa hivi unasemwa.
Sasa nikija huko mimi nazungumza reality. Yanga kama Yanga iko kama Yanga. As Simba kama Simba iko kama Simba. Inapokutana hizi timu mbili Simba na Yanga, mimi naikubali Yanga. Kwa sababu una mpira uoga unaonekana wazi. Tunacheza mpira, mwisho wa mchezo matokeo yanapokea. Kwa hiyo mimi Simba itafanya vizuri kwa timu zingine, ila anapokutana na Yanga wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo bado Simba kwa watu wengine watakuwa bora, ila kwa Yanga watakuwa kwa kawaida.
Wanasema Tanzania kuna timu mbili, moja ni timu kongwe na nyingine ni timu bora, na hizi ni Simba na Yanga. Sasa nataka uniambie timu kongwe ni ipi hapa na timu bora ni ipi kwa sasa hivi?
Ukizungumzia ukongwe una maana unazungumzia timu iliyoanza.
Kwa hiyo Yanga timu bora.
Yanga ndio imeanza. Ukizungumzia timu bora unaweza ukaizungumzia Simba, lakini mimi sitaki kuzungumzia kwamba timu bora, ni timu ya kawaida tu. Ni timu ya kawaida tu. Nataka nizungumzie hivyo, ni timu ya kawaida tu.
Bwana bro, asante sana.
Oh, ya good pamoja bro.
Poa poa.
Haina noma, haina noma, haina noma.